Waziri wa uchukuzi James Macharia ameonya wamiliki na wahudumu wa matatu kuwa leseni zao zitafutiliwa mbali endapo hawatatekeleza masharti ya usafi kukinga abiria dhidi ya virusi vya Corona. Hata hivyo, wanaohudumu katika vituo mbalimbali wametoa changamoto za kutekelezwa kwa masharti hayo.
Kituo kikuu cha mabasi jijini Nairobi, eneo la Railways, shughuli ni kama kawaida. Juhudi za waziri wa uchukuzi kuthibitisha matumizi ya vieuzi hazikumpa matokeo aliyotarajia, kwani hakupata hata mmoja aliyekuwa navyo.
We are given directives to NTSA and to the traffic police. They'll be stopping the buses, and if they're not complying, then their licenses will be withdrawn.
Lakini waziri akisisitizia utekelezwaji. Hali ni kama kawaida katika kituo cha mabasi cha Kencom sawia na ilivyokuwa Railways. Abiria wanaabiri bila kusafisha mikono, baadhi ya wahudumu wakisema wako tayari kutekeleza ila hawana vifaa.
Sanitizers hawajaleta, hata maji ya kunawa tunanawa kwa vioo na mahoteli. So tunalipa 10 bob, mnaingia hata kama huendi kuhaja unaoga tu mkono juu.
Unabeba hapa, unashukisha hapa, unabeba unachukua pesa, unabeba mwingine anakupea pesa. Sasa utaweza hiyo kazi yote? Sasa ni mtu abebe sabuni, abebe maji, aweke kwa kibeti. Wewe ukipeana pesa unanawa kidogo, ama ubebe Dettol.
Katika kaunti ya Nyeri ni kituo kimoja tu kati ya vitatu kilicho na sehemu ya kuosha mikono. Katika kaunti za Nakuru na Eldoret, vyama vya ushirika vya kuhesabika vilionekana kufuata masharti kuhusu usafi wakati abiria anaabiri gari kutokana na ukosefu wa vieuzi, wengine wakitofautiana kuhusu serikali kuweka mikakati imara zaidi.
Kitu ya kwanza rais angefanya ni kuweka matatu kwa nyumba zote kwanza.
Lakini wakisema tusiamuke na hakuna pesa wanatupatia, afadhali mimi niamuke ning'ang'ane na gari yangu, kesho asubuhi hiyo corona inishike nikiwa kwa gari.
Miungano ya wamiliki na wahudumu ikitoa mwelekeo zaidi, wengine wakataka serikali kujukumika.
I want to urge conductors to prefer accepting M-Pesa, because there could be a way of transmitting the virus. If one single note can circulate to many people, by end of the day, it will have infected so many people.
We request that all SACCOs and transport companies limited, matatus, be given sanitizers by the government for free.
If this thing hits us very hard, there'll be nobody to carry. There'll be no business to run. And therefore they must invest themselves to make sure that their business model is sustained.
Mbali na mabasi, shirika la reli lilitekeleza masharti kama inavyohitajika kwa wanaoingia na kutoka kituoni. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.